Wenyewe jamani, watu wa mji huu, watu wa mji huu wenyewe.
Hii nyumba jamani, kila muda odi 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 odi, imekuwa kama daladala, panda shuka panda shuka. Tena nikajua amuha muuza vyombo, maana leo mimi sina hela. Kumbe mjumbe. Niambie mjumbe,
Habari yako mwananchi wangu?
mambo kama unavyoona, kama unavyojua,
Yaani katika watu ambao mimi ninawakubali kwenye huu mtaa ni wewe, na ndio maana zikija fursa mimi sitaki kukuacha. Sijui unanielewa Pungasese?
kuna jambo gani mjumbe?
Sasa hapa bwana,
Mwenyewe nilikuwa nina mashengesha yangu huko nyuma, mlango nimeufunga huu.
basi usije ukaona makaratasi ukajua tena nimekuja na mambo ya mikopo. Mimi sikopeshi chochote. Hivi ninavyokuambia kuna fursa zimetokea. Elimu ya watu wazima, wale watu wote ambao hawajawahi kusoma, hawana elimu, wanafanya biashara hawafanikiwi, yani mambo ya marketing unit, mambo ya hela, pesa. Sasa ili uweze kutumia pesa yako vizuri ni lazima usome. Sasa tunatakiwa hapa tuorodheshe majina ya watu ambao wanatakiwa kupata elimu ili uende ukasome. Kwa hiyo tunaomba jina lako kwa ajili ya kuorodhesha hapa.
Embu hasidi kiwembe we. Mimi nilikwambia sijui kusoma. Kwa hiyo umezunguka nyumba zote umeona kwa Pungasese ndo hajui kusoma. Kizushi mpeleka habari za usiku adui wa nywele za watu we. Mimi mambo yote ya mjini mjini nayafahamu kwa taarifa yako.
Yaani kama unavyonijua mimi na wewe damdam, nikasema siwezi kukuacha. Alafu Pungasese, unajua elimu haina mwisho. Unapoenda kusoma vitu vyako vingi vitanyooka. Unajua hata kukaa nyumbani kuzuazua umbea. Hiyo elimu, yaani elimu ndio ufunguo wa maisha. Sasa wewe ufunguo wa maisha huna. Sasa ufunguo wa maisha ndio jina, leta hapa tuorozeshe uende ukapate elimu kidogo. Pungasese.
Embu ovyo kama supu ya mapupu. Hivi kwenye familia yako wote wamesoma? Kwani usiende kumchukua hata baba yako mkubwa ukaenda kumfundisha iko unachokisema? Wasafa kasafie mbele huko. Sijakwambia mimi sijui kusoma mjumbe. Bibi tafa.
Mimi sina ndugu ambaye yupo Tanzania, ndugu zangu wote wana elimu. Wakati wanasoma division 1, division 2 walikuwa, yani watu walikuwa wanapata magrade ya juu. Mwingine yuko Malaysia, mwingine yuko Colombia. Hivi ninavyokuambia ile university nini yeye ndo mwalimu.
Sikiliza hayo kibwengo. Hapa mjini sijakuja na gari la msiba, hapa mjini sijakuja na gari la maferesi. Hivi mimi muda huu nikakae darasani nigundue nini kwa mfano nataka kuwa nani? Kikaragosi we. Tena mjumbe, naomba usiniende mbio, toa tendegu zako hapa, rudi huko ulipotoka, kacheze unapochezaga.
Elimu haina mwisho Pungasese, eh? Wewe kwambia elimu ina mwisho nani? Sawa, kama hutaki kuandika jina lako basi ngoja. Hivi mama nani pale alisharudi, nasikia alisafiri, alienda kujifungua. Amerudi?
Mimi sio mlinzi kukaa kwenye majumba ya watu kuangalia nani katoka nani kaingia. Hakuna anayenilipa wala sijaajiriwa. Hem, ndoka mjumbe.
Nani?
Jamani, mimi nilikuwa naongea na simu zangu, nilikuwa nazungumza na mama Dangote masuala ya kimjini mjini, nimekata simu kwa ajili yako na kuja kuniongelea ushuzi ushubwada. Hivi unanichukulia kibetabeta eh? Unanivunjia heshima. Sasa kwa taarifa yako, ukao tambua ukao fahamu. Kutamba unaweza ila kunitambia ndo huwezi diha. Penzi lenyewe ndo kuanza jipya. Hata usinipe silesi mwenzangu. Kwa kitu gani? Habari ndo hiyo, haina mfagilie nani? Mjumbe, emtula kwanza. Mjumbe, samahani na kuomba mara moja, njoo mjumbe. Tusiwekane roho juu juu kama naangalia mwezi wa mwandamo. Mjumbe, naomba nisaidie kwanza, maana mimi mambo mengi muda mchache. Sogea hapa kwanza.
Subiri kwanza, umetapeliwa au?
Soma kwanza hapo. Anasemaje huyo? Maana mimi na mambo mengi. Kwanza jua ndo lishachomoza itu. Usiharibiane siku kabisa. Na stress kibao. Mimi muda wa kusoma soma message sina kabisa. Siangepiga simu.
Kwa hiyo nikusomee tu hii message.
Nisome hiyo message.
Aya, anasemaje? Mbona umeninyima penzi mampenzi? Usinibanie kiasi hicho.
Sasa si mambo ya kupiga simu tu akaniambia wakati mimi nilikuwa naenda kwake kwenda kuitumia salamu. Ngoja kwanza, lete simu.
Yaani
Ngoja kwanza nimpigie. Basi mjumbe, unaweza kaendelea na safari zako.
kwa hiyo ilikuwa hivyo tu.
Mbona unapenda kuniingia maongoni? Sasa naona unataka kunigusa kwenye mboni na jicho langu. Nimeshasema pita unapopita.
Aya, asante.
Jamani, bampenzi naye ananitumiaje message tena ananitumia kwa herufi kubwa? Alafu mbona simu yake haiti? Mimi muda wa kusoma message hata sinaga. Bampenzi, nilikuwa sijakuelewa. Mwenzio nilikuwa nishajiandaa hapa, nimemuita hadi bodaboda na nisubiri mie ndo nakuja huko kuja kuitumia salamu. Mimi bwana mambo ya message huwa sipendi, yananikera, nakerekwa.
Jua sisi viongozi huwa tupo kwa ajili ya wananchi, na hii barua ilipotoka inatakiwa ikufikie wewe.
Barua hiyo nigundue nini kwa mfano? Mimi mwanafunzi wa shule ya msingi au wa sekondari?
Ah, hii ni barua imetoka serikali za mitaa, kwa hiyo kila kitu kimeandikwa, unaweza kusoma.
Alafu mwandiko mbona sijauelewa? Yaani kama vile kaandika kuku alikuwa anachakua chakua, anatafuta chakula sasa cha kujilimbwasa. Au kaandika kwa kizani.
Kwani wewe uoni hapo? Ah, ya utachana basi karatasi yenyewe hiyo, taratibu. Basi mbona unageuza karatasi juu chini? Si jamani, kweli barua inasomwa hivyo ndugu yangu? Geuza.
Emtula kunguru wa mwendo kasi we. Alafu we mjumbe, katika maadui zangu we ni mmoja wapo. Na kwa taarifa yako, mwaka huu nimeombea maadui zangu wote, Mungu awape majipu ya makalio. Na utateseka sana wewe. Naona unataka kuniingia maongoni, unataka kuniingia kwenye mboni na jicho langu.
Yaani light ungejua wananchi walishanifuata wakaniambia nikuhamishe uondoke huu mtaa. Mimi ndo nakukingia kifua afu unasema mimi mbaya. Asante, nashukuru. Ubarikiwe sana. Ila hiyo barua nadhani umeielewa.
Barua au shubwada? Hebu usiletenge ndebwe zako. Hii sasa hii takataka yako wapelekee huko mambulula wenzio walokutuma.
Jamani, mkono wa mkubwa umepita hapa umechana. Hii si kesi ya aya.
Kwa kesi gani? Wewe si muhujumu uchumi tu. Kafya Ulaya mazishi Tanzania.
Asa ngoja niokote karatasi, ushahidi huu. Yaani huu ushahidi wewe umekwisha. Yaani ngoja watu wafanye kazi zao afu uone nguvu yangu iko vipi.
Kwa nguvu gani? Nguvu za soda, pumzi kisoda. Yaani mimi unavyotaka nataka, unavyotaka napenta.
Hamna shida. Sawa. Hamna shida.
Ukinunua na kurudishia chenji, ukinikopesha na kulipa.
Hii pambe tu, hii karatasi ilikuwa na saini.
Pambe tu.
Sasa ngoja nikuonyeshe nguvu yangu. Hauwezi kudhalilisha hivi serikali wewe.
Kwenda kacheza unapochezaga.
Hamna shida, asante.
Yaani mimi pambe tu. Ndio ninavyokuambia hivyo.
Baridi.
Yaani wewe unavyotaka mimi nataka mjumbe. Unanitishia wewe mhujumu, wewe si mhujumu uchumi tu. Kwa kipi? Mshenzi moja mwili mzima. Pungasese, punga. Jamani, kuna message nyingine zinafurahisha. Mjumbe. Mjumbe njoo ucheke jamani.
Wewe.
Mjumbe njoo ucheke.
Wewe. Nani amekupa ruksa ya kuja nyumbani kwangu cha kwanza? Umenitolea maneno machafu, kashda mbaya, umenitolea maneno magumu. Alafu unajua mtaa wote huu watu wananiheshimu mimi kama kiongozi, mjumbe, watu wote wananitii. We nani unanidharau? Alafu unakuja nyumbani kwangu bila taarifa, unajichekesha, unajichekesha nini hapo?
Mjumbe, njoo kwanza ukae hapa kikalisha kipoago, uje ucheke, ongeza siku za kuishi, uongeze maisha marefu, njoo kwanza.
Nini? Hebu usiniguse bwana.
Soma hii message kwanza mjumbe.
Na ni marufuku kuja nyumbani kwangu bila taarifa.
Soma hii message bwana kwanza hapo, shusha kisukari. Shusha kisukari. Mimi sio kama sijui kusoma, ila tu soma hii message nayo ucheke, ongeze maisha marefu.
Haki ya Mungu. Sasa hapa kipi kinachokuchekesha?
Hiyo message unaona inavyochekesha hivyo. Soma, mimi mwenyewe nimecheka. Nimecheka nikaona naye mjumbe pia uje kuchekesha.
Ah, kwa hiyo wewe ndugu yako Mariam Kujela kulazwa hospitali ndio kinachokuchekesha. Kuambiwa upeleke chakula hospitali ndio kinachokuchekesha. Yaani wewe unachekelea matatizo. Wewe punga sasa una akili kweli wewe?
Dada yangu Mariam Kujela kalazwa hospitali gani? Amniambia hospitali gani amelazwa?
Muhimbili.
Jamani nyie, ngoja nimpelekee chakula. Mbona ghafla sana? Ah, nilichanganya message.
Pole, kunywa na maji.
Jamani, nani hapa
Ah, usilete uchulo kule. Nenda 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 nenda. Wewe.
nitalia mimi kitu.
Nenda kamuone ndugu yako hospitali, mjinga wewe.
Mjumbe nitalia mimi. Hivi unakuaje wewe? Wewe ndio mjumbe, kiongozi. Baada ya saizi hapa unipe huruma basi. Unipe hata stara stara za kunibembeleza bembeleza, ndo kwanza unaanza kunishushia maneno ya ovyo.
Wakubembelezwa wewe, wakuponea huruma wewe. Yaani wewe hapo ulipo unakutwa kilikuwa una njia, uende hata dada yako paka anaumwa, unatumiwa message upeleke chakula, unajichekesha. Nenda bwana, tolewa wazimu wako mimi. Hata hayo maji yenyewe nayaona mabaya tena.
Sasa na hii message ulionitumia hapa, sijui nije nyumbani kwako, sijui una matatizo, unahitaji sijui mtaji, ulikuwa unataka mtaji gani unazungumzia wewe? Sijakuelewa.
Ah, swala la mtaji sinasikia wewe jina lako la tano kupokea. Kijumbe mimi ni rafiki yangu, kijumbe wenu. Kwa hiyo nilikuwa na shida uniazime hela ile utakayopokea kwenye mchezo ili mimi nifanye biashara nitakurudishia.
Kinyonga uliyekaushwa we. Kiganga cha wachawi. Toa toa tendegu zako. Mimi na matatizo afu unakuja kuniongezea matatizo.
Ah.
Mimi kwa hiyo sasa hapa ndo sehemu ya mimi ofisa ya kutoa mikopo au hapa pamekuasa?
Yaani Mimi nilijua ulivyokuja hapa nimekutumia hiyo message umeniletea hiyo hela. Ndio maana nikaanza na mikwala, labda nikutishe kidogo uogope uniombe msamaha. Unanitukana eti tena unanitolea maneno.
Nikuogope wewe Simba? Hebu toa hapa, tokea hapa. Mimi ngoja niende hospitali jamani dadangu.
Ya basi twende wote tukamuone mgonjwa.
Ana
Kwa hiyo hela kijum huyu atanipa hela huyu. Dada yake anaumwa na kusoma huyu ajui. Shaanza kushtuka, ajui. Yaani huyu haki ya Mungu. Shule. Mchele ngano na ulezi jenga afya. Uji na mchele ngano na ulezi jenga afya. Nauli za kuja hospitali hatuna, vyakula vya kukupikia ukiwa hospitali hatuna, uji na
jamani nyinyi. Unajua tangu natokea kule nasema macho yangu nafananisha au ndo mjumbe wangu Kitutu.
Ndio mimi Kitutu akitutunge. Si unajua tena wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele.
Ama kweli watu na mambo yao, ndege na viota vyao. Maisha yamejua kukubemenda. Leo hii umekuwa unauza uji mjumbe.
Sasa jamani, ujumbe sio kazi, ujumbe ni wajibu, natimiza wajibu wa serikali na hii ndo biashara yangu. Sasa kosa liko wapi?
Basi heri mimi kwanza nimekutana nawe mjumbe mwenzio hapa unavyoniona, hakuna heri wala hakuna usalama. Unajua kabisa mara mwisho nimekutana na wewe, message ulisoma mwenyewe pale. Nilikuwa nauguza. Basi matatizo yameniandama, mambo yangu yameendelea bondeni, kodi yangu pale napoishi imekwisha. Mwenye nyumba anataka chumba chake, na sasa hivi nitapata kazi gani mimi udogo wangu wa kunifanya nikapata kodi? Kazi ya gani mimi nitapata saizi ya kunisaidia? Kuna kazi nilisikia ya uigizaji wasanii. Ningekuwa najua kwenda kuigiza mimi ningeenda kuigiza, labda ningepata kodi.
We madirector unawajua vizuri wewe.
Kuigiza.
Wanakuja watoto wa kike wanalia kila siku pale wanatelekezwa. Madirector noma, achana na mambo ya kuigiza. Mimi mjumbe kama mjumbe, mimi ninaangalia watu wangu wote wa huu mtaa, na mimi Pungasese siwezi kukuacha. Hii biashara yangu tutakula, tutalala, nitakachokula utakula. Kwa hiyo kama maisha yamekushinda, twende ukajipange pale nyumbani kwangu. Ukipata kodi si unaondoka bwana.
Na mimi mjumbe nina marafiki mwagalu mwagalu. Lakini nikaona pa kwenda kujidhalilisha kwa nani? Kwa mjumbe. Najua kabisa utanisaidia mjumbe kiukweli. Kwanza dhambi zako mjumbe apewe mwiji yako. Mimi nashukuru sana, nashukuru mjumbe.
Thank you, thank you. Sasa Pungasese, marafiki zako usilia. No, no, don't cry. Oh my God, don't cry. Don't cry.
Kwanza niwekee kikombe kimoja cha uji nipoze injini mjumbe.
Mani. Pole sana Pungasese. No woman no cry. No woman no cry. Unajua kabla sijawa mjumbe nilikuwa
Ngoja nikusaidie mjumbe.
na mpenzi wangu beach boy huyo. Kwa hiyo sasa hapa unataka
Yaani mjumbe hapa hadi nilikuwa natamani kulia kwa sababu nilikuwa na matatizo mwagalu mwagalu, silesi tena juu juu tena nakaa kama vile yani sina raha.
Huu uji umeisha. Shika. Wewe kuwa na raha, kula chakula, shiba, lala, usingizi ukupite. Mimi mjumbe wako nikuadhirishe. Wewe Pungasese.
Basi kwanza tukae pale chini kwanza nipoze injini. Unipe hata vikombe viwili vya uji kwanza nipoze injini, maana hapa tukae kwenye kivuli mjumbe.
Vimekuwa viwili tena Punga.
Hivi unanichukulia kibeta beta eh? Sasa ile buku ulioniachia mule ndani mimi nanisaidia kitu gani? Nanunua nini? Mimi mwenzio sijazoea shida shida kabisa. Sijafusha na mimi na karafu maiti wala sijaogeshewa na maji ya maiti. Usinitie dhohari mimi.
Sasa Pungasese, hivi unajua mi maisha yangu ninayoishi naishi kwa budget sana. Alafu nina mpango wa kubadilisha biashara. Kwa hiyo siwezi nikawa natumia hela ovyo ovyo. Hiyo hela nilokuachia nimepiga hesabu. Kila kitu kimo ndani mpaka mafuta. Hiyo hela unanunua mboga tu. Nyanya zipo kwenye friji, kila kitu. Aya, unataka nini tena?
Bogazi we. Yaani mimi ndo kwanza nimefika jana lakini yashaanza manyanyaso. Sasa mimi kosa langu nini lakini?
Pungasese, unajua katika vitu ambavyo sitaki ulie, sitaki ujisononeshe, basi nitakuongezea hela nyingine baadaye. Basi wewe pika tu chakula chako, mimi usiniachie, sawa?
Simba wanacheza leo. Mwenye kiranga hapewi pole sana sana atazodolewa. Wewe umeataka mwenye kunisaidia, kwa hiyo lazima unisaidie.
Aya, utachukua pedi ziko kwenye kabati langu.
Yaani wewe utajua hujui kama kachumbari mboga hiyo inasaidia. Mfupa umemshinda fisi, wewe paka usikutakuwa. Yaani
Hata binadamu akifanyishwa kazi mfululizo bila mapumziko lazima achoke, eh? We unaangalia TV kuanzia asubuhi mama kuna kucha mpaka linazama, hiyo TV inachemka we, hicho kingamuzi kinachemka we. Yaani haupumzishi TV, haupumzishi kingamuzi. Ukitoka hapo mama unaanza hivi. Pungasese, hata huruma unionei kweli? Umeme unaisha kila baada ya siku mbili. Ah bwana, uwe na huruma bwana, ndugu yangu, wema usiniponze wema. Wema na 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 na. Yaani nimechoka ndugu yangu.
Taila we, mbona una ushamba mzigo?
Hivi alikwambia TV au iko kingamuzi kinamaliza umeme nani? Vitu vidogo vidogo visikutoe roho kiasi hiko. Hiyo TV ya kawaida sana, unajisahau we.
Sasa hiyo TV ya kawaida, kwani mimi nimesema hiyo TV ya vipi? Mimi nazungumzia umeme na mapumziko ya TV yangu na kingamuzi. Mimi ndo ninajua uchungu wa vitu vyangu. Najua mtu kitu kisipokuwa cha kwako huwezi kukionea uchungu, huwezi kukionea huruma. Yaani wewe unafanya fanya tu ili mradi mama ukomoe, umkomoe mtu aliyenunua. Yaani kama vile hela mimi naokota, oh ya kuwa na huruma, uji jua linawaka na
Bibi we. Vidole na macho, mkono wako na mdomo wangu.
Wanichosha bwana ndugu yangu. Yaani mimi naomba tu ufanye msafara kama jini Maimuna au Makata, nimechoka.
Akufukuzaa kwambii toka.
Potelea mbali.
Yaani kwa vile unaishi kwenye kijumba hiki basi mwenyewe unajiona umepata. Sasa mimi labda tuchokwambia, kama ushanichoka unavyoona mimi nashinda hapa nyumbani kwako, ukienda kwa kuuza uji, na mimi nipe mtaji na mimi nianze kuuza uji au nitafutie kazi basi nisikae hapa nyumbani kwako.
Sasa unasikia umechelewa. Yaani wewe ulitakiwa kuongea hivyo toka mwanzo. Lazima ufanye biashara. Sasa hivi kila mwanamke anachakalika, mama chakali chakali. Hakuna mtu alokaa kizembe. Pungasese mpaka pedi unaniomba, hata hela kununua pedi una, ndugu yangu. Vibaya hivyo. Maanake wewe unashindwa kujiongeza. Sasa hiyo hela ya mtaji sasa mimi nakupa. Ufanye biashara, hicho kikapu na kuachia. Mimi nanunua kikapu kingine. Uanze kutembeza uji Pungasese.
Kikaragosi we. Yaani sasa kwa matangazo unavyonipea mimi hiyo pesa ya pedi, basi unataka kila mtu ajue mtaa. Basi haya tangaza basi kila mtu ajue kama unanisaidiaga hizo pesa za pedi. Msaada utangazwi. Kichwa chenga we.
Haya nikuulize, huo mtaji wa uji wewe unajua shilingi ngapi? Manake mimi nilianza na 15,000.
Sasa mimi nigundue mtaji wa uji shilingi ngapi? Nishawahi kufanya biashara mie. Sijai kufanya biashara aina yoyote. Mtaji wangu mwili wangu ndio uchumi wangu.
Na mimi nataka nikwambie Pungasese, wewe unaweza, unajiendekeza tu. Na hakuna mtu atakayekupa hela yako tamu Punga. Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Hivyo sasa mimi nakupa 15,000 uanze biashara. Kikapu na kuachia, chupa za chai na kuachia. Mimi nanunua nyingine, mimi nikitoka wewe unatoka. Mguu wa kutoka umeombewa na mtume udugu wangu Pungasese.
Sasa kweli biashara nitafanya, lakini kuna jambo.
Leo amesema ukweli. Pungasese hujui kusoma.
Basi friji lake hata ligandishi. Yaani friji lako linapiga shoti, basi haya tangaza. Kila kitu wewe ninachokuambia, basi unataka sifa.
Subiri, subiri, subiri.
Kama sijui kusoma, wewe si ndio ndugu wangu kunibebea madhaifu yangu.
Basi. Ndo nakwambiaje, kwa hiyo kile kipindi chote unaniambia hebu hebu huyu kasemaje? Hebu. Kumbe parara, hujui kusoma udugu wangu.
Pangu pakavu tia mchuzi. Mwezia udugu nilichokuwa tu nachokijua. Kengele kigonga tu shule nduki naenda kuitumia salamu.
Sasa
Nduki. Yaani shogile mimi sijui kusoma.
pole udugu wangu na hiyo ugonjwa huo, yani kujua kutokujua kusoma, kutokujua kuandika ugonjwa. Yani huo uji huo unaweza ukaanza kutembeza uji, zile faida zako unaziweka, lakini uwe na roho, manake kuweka pesa nayo inahitaji uwe na moyo. Unajisomesha mwenyewe Pungasese. Wangapi wamejisomesha na sasa hivi wanaongea Kiingereza? By the way, no thank you. My God, mimi mwenyewe unajua hapa ujanja ujanja tu, sina lolote.
Sasa usiniongee Kiingereza. Hujanipeleka shule, mimi mwenyewe pia kuongea Kiingereza sijakwambia kama najua.
Aya basi
Hiyo biashara ya uji mimi naanza lini kwanza?
chukua hizo chupa za uji nenda kaziwekee maji, yani kama unaziloweka, lakini zisichukue muda mrefu. Kwenye yale mayai pembeni pembeni kuna uji unagandaga, na uji unaganda vibaya usipoosha vizuri uji unaweza ukakaa hata siku 5. Umeona, jiona umeosha, kumbe uji unauza ndani kwa ndani. Kwa hiyo osha vizuri, kwa sababu hizo ni chupa zako nishakuachia. Biashara yako hiyo, nakupa mtaji 15,000, kanunue vifaa, kesho ukoroge uji uanze kula kutangana njia.
Taila we. Sasa ukisikia utumwa ndo huo. Yaani mimi nitoe kipwago changu hapa nikaziosha hizi chupa, wakati wewe unaweza ukachukua hizo chupa ukaenda kuziosha. Hivi wewe upoje? Basi badilika. Kuwa na tabia nzuri. Ukiwa na tabia njema hata hivi ulivyokuwa nao utabarikiwa zaidi ya ilivyokuwa navyo, lakini tabia yako ya hovyo, utumwa ndio kitu unachokipenda.
Yaani we Pungasese unaona paka mimi nimejenga hichi kibanda hichi. Mimi nimeheshimu watu, nimekaa na watu vizuri, na ndio maana unaona paka leo nikawa mjumbe. Nimejenga kibanda changu hichi, ninapa kupumzisha fuvu langu. Sasa wewe unataka kusemaje? Heshima gani? Utu gani? Wema gani? Wewe nimekusaidia wewe afu unanifanyia mambo mangapi hapa sijakufukuza? Na kuvumilia tu wewe haya. He.
Tumbili we. Sasa msaada unatangazwa.
Msaada utangazwi. Yaani wewe unavyozungumza basi wewe ilionekane kwamba umtaa wewe ndo tajiri tena, umemchukua Pungasese aje kuishi kwenye nyumba yako. Mimi tena kama ndo msukule wako. Kwa taarifa yako mimi wala usinifanye kama msukule wako.
Na tabia ya kwenda kwa watu kunizungumzia. Pungasese, tabia ya kunizungumzia huko kote nikipita. Oh, Kitutu anauza uji, anarudi usiku ana mabwana, watu wana sipendi.
Kwani uongo si ukweli? Sasa labda tu nikwambie wewe kikaragosi, kama unataka kunipea mimi huo mtaji nifanye kazi ya biashara uji, inua kipoago zioshe hizi chupa, mimi nianze kufanya biashara uji, nioshe chupa hizi.
Yaani nikwambie kitu, wewe unanifanya mimi kama chizi eh? Yaani wewe mwewe nikupe mtaji, nikupe mtaji, nikupe na acha.
Usiletenge ndebwe za ajabu. Kama hutaki basi usinioshe hizo chupa. Ndiyo usifanye kazi.
Huu chizi nini? Chizi lo. Mwendo wazimu nini wewe?
Mlango kafunga, kaondoka bila kutoa taarifa, na nilishamkataza tabia ya kuondoka bila kutoa taarifa. Hela ya matumizi hajaniachia, nilimwambia mimi tunaenda hapo. Haya ndio manyanyaso yenyewe.
Vipi ndugu yangu?
Baba hiyo baba. Wewe umeondoka, hujaacha funguo, umeacha hata kudifufu, umeacha funguo hata hapa chini. Basi ungeweka hata huku juu, ungeinacha na pesa ya matumizi.
Yaani hapa nilipo nasikia joto na baridi kwa wakati mmoja. Nimeitwa huko kwenye kazi zetu hizo za ujumbe. Hivi ninavyokuambia nimefukuzwa kazi, mimi sio mjumbe tena. Na kesi kubwa iliyonifukuzisha kazi ni kutetea watu wenye utovu wa nidhamu hapa mtaani, mmojawapo ni wewe. Umechana barua ya kiongozi, sijachukua hatua yoyote. Kwa hiyo mimi sina kazi na sio mjumbe tena.
Wameweza bila nguvu. Heri walivyokutoa wa ujumbe. Maana ulikuwa unajikuta juu juu wewe kama mtandi wa Kisomali. Ulikuwa unajiona wa maana katika watu wa maana. Yaani wa ujumbe ulikuwa una kama umeupata urahisi mama. Mimi nimefurahi.
Pungasese, Pungasese, nakupa wiki hii, naomba uondoke nyumbani kwangu. Wiki ngapi?
Fungua mlango bwana wewe, mimi nikapoze injini.
Sogea, sogea.
Niende wapi?
Hamna.
Fungua mlango bwana. Wewe shusha kisukari chako hiko. Mimi kwa vile mwezi hapa nimefurahi kwa raha zangu shida zako. Jamani mlango unashinda kufungua ndio umepata lutwitwi la kutolea ujumbe au kitu gani?
Umechokonoa na nini hapa?
Hebu lete funguo bwana, mimi nifungue bwana. Nipe funguo.
Na nilipokuwa nakaa mwenyewe humu ndani, hichi kisima kilikuwa kisafi 24/7. Lakini sasa hivi tenki lina matakataka, lina uchafu, na wakati majirani wanachota maji wanapikia, majirani wanachota maji wanakunywa. Wewe unashindwa hata kujiongeza. Muda wote unashinda kwenye TV, unashinda unamaliza umeme. Hivi kweli hizi kazi za nyumbani zinakushinda wewe?
Jinamizi we. Nimekuita hapa nikupe vidonge vyako vilivyochanganywa na ndimu vikate shombo. Yaani wewe ndio unajizima data kabisa. Unashindwa kuingia ndani ya sim tank hili. Unaona kabisa ile sim tank humo ndani kuna makorokocho kibao na maji haya ndio tunatumia, tunaoga, tunapikia, tunafulia. Unashindwa kujiongeza wewe, hasidi kiwembe.
Au sio? Kwa hiyo mimi nyumba nimejenga mimi, afu mmiliki wewe unakuja kutawala sasa. Manake msaada wangu tena imekuwa noma, yani imekuwa mtihani. Yaani mimi nimekusaidia unakuja hapa unanipanda kichwani. Oh, wewe ndio upike mama, wewe ndio ufanye kazi, wewe ndio usafishe. Wewe sikiliza, usinipande kichwani mama mkubwa, unaweza ukachapa hapa ukaondoka kwangu.
Hehe! Uzuri wa kipya maganda, mkanyageni jamvi la wageni we. Yaani mimi nifanye usafi kwenye lo tanki, nimenunua mimi lo sim tanki. Hii nyumba si ya kwako, nyumba ya kwangu hii.
Au sio?
Nianze kujitia kimbelembele tena kaa mate nyuma kitu gani?
Sasa sikia, wewe usijitie kimbele mbele, umkwangu wewe hama. Yaani wewe hapa ondoka, mimi sitaki kushongesha na wewe. Mabala na wewe sitaki, nilikukaribisha kwa wema mama, ondoka kwa wema. Sitaki matatizo.
Hakuna cha wema wala sepetu. Yaani mimi nishakuja jela na nautaka unyapala winja winja.
Au sio?
Sitoki kwa taa ya Mungu, sitoki kwa taa ya mzungu.
Wewe hapa utaondoka. Yaani wewe hapa utaondoka.
Yaani wewe unavyotaka nataka, unavyotaka pia napenda.
Thubutu, hebu.
Thubutu nini? Njoo kama unaweza, unaweza.
Unanisukuma? Wewe unanisukuma mimi?
Unataka kupigana mimi? Mimi tulia.
Wewe unasemaje?
Mimi mwenzio napiga viwiko, sipigi mimi kuumiza, mimi napiga kuua.
Kwa hiyo wewe
Njoo, njoo tupigane huku, njoo, njoo.
Yafu wewe kumbe hujanijua rangi zangu wewe.
Mbona kuruke kidagaa?
Mimi upande wangu wa pili mbaya. Upande wangu wa pili mbaya, punga sasa nitakuumiza. Wewe unataka kupigana na mimi?
Nani akuogopa? Nani akuogopa?
Unataka kupiga? Yala, uwe, nyie namuona majirani. Subiri kwanza, hebu subiri kwanza. Umenitoa damu, hakuna kitu kinaniumiza kama kuona damu yangu. Ngozi yangu inatoa damu. Punga sasa nakuua. Kakua, ae, kakua, ae, kakua mwana, ae, kakua. Kama mkungu wedi. Mwana kakua,
Kinachofuata ni Msamvu mjini Morogoro. Abiria, chunga mzigo wako, hakikisha unaonja maji ya ugali, chumvi iko sawa, na usisahau kukomba mboga. Ukimaliza kusutwa unaenda wapi? Kuolewa. Nini? We nani? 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 Mimi siolewi.
Nimejua kumkomesha, nimejua kukukomoa. Yaani wewe utajua hujui kama kachumbari mboga au inasaidia.
Unataka 700,000? Nayo nakupa 700,000 kwa cheki, ukitaka nikutumie kwenye simu nakupa. Oh, chorenge zindegi.
Kazipe zipe. Yaani wewe ulivyokuwa na mashauzi wewe kujitia mchinja ng'ombe wakati mnywa na vyombo ungekuwa mzima wewe hata usingekubali kukaa hapa.
Panda kwenye gari, naenda kwenye gari, napanda kwenye gari.
Chukua chakula.
Unaniletea nini?
Nyam nyam.
Wewe, naingia kwenye vita, nimeletewa silaha. Naingia kwenye vita.
Chukua.
Umeniletea silaha? Wewe usini nyie.
Chukua, chukua. Shipata. Hilo. Ah, chukua, chukua, chukua chakula. Chukua chakula, shika. Chakula iko jili mbwase. Nimekukomesha. Muone vile. Kaza fila mwafungo, unanisaidia mimi ndugu yako. Mjini watu wanasaidiana. Sasa hivi nimeshakukomesha. Paka katoka, panya na tawala tu. Umu tu ni kuenjoy tu. Nimemnyosha. Sasa hivi kawa zipe zipe, yani angekuwa na akili timamu asingekubali kuja kukaa hapa huyu.
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 pungasese. Kaleta leta bala pungasese. Wega faka wasta pungasese. Punga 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 pungasese. Kaleta leta bala pungasese. Wega faka wasta pungasese. We jamani punga nawe noso punga.